إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, baada ya kujua ni kina nani hasa waliomuua Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma katika juma lililopita, ndugu zangu Waislamu, fahamu yetu isibaki hapo tu ya kwamba Mashia ndiyo waliomuua Al-Husayn, bali Mashia walimuua Al-Husayn na wakaua vile vile Itra, watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarehe 10 siku ya Ijumaa mwaka wa 61 katika mwezi wa Al-Muharram. Ndugu zangu Waislamu, Mashia kawaida yao kufanya ifsadi katika ardhi. Mashia si tukio hili peke yake walilofanya kumuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake Mtume, bali kabla ya hapo waliwaua wingi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kuuawa kwake kunanasibishwa na Mashia. Hata kama unaweza ukajiuliza kwa nini Mashia wamuue Umar ibn al-Khattab na hali ya kuwa bado wakati wa Umar hawajatokeza hao Mashia, lakini naam, tukio la kuuawa Umar ibn al-Khattab wananasibishiwa Mashia الروافض عليه من الله ما يستحقون، عليهم من الله ما يستحقون. Ukifuatilia tarehe, aliyomuua Umar ibn al-Khattab ni Fairuz Abu Lu'lu'at al-Majusi. Mashia wanasherehekea siku ya kuuawa Umar ibn al-Khattab, bali Mashia walijenga kaburi kule Iran, kaburi la baba ambaye ni huyu Abu Lu'lu' al-Majusi, wanamita Shujauddin. Tukio hili vile vile wakanasibishiwa wao Mashia.
Vile vile kuuawa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, tukio hili wananasibishiwa nalo Mashia alipojitokeza Abdullah ibn Saba al-Yahudi al-Khabith akawalingania watu kule Iraq, Kufa na Misr, wakaja watu wakamng'oa Uthman ibn Affan, bali wakamuua Uthman ibn Affan madhluman radhiyallahu ta'ala anhu. Na huyo ndiyo muasisi wa kundi la Mashia. Kuuawa kwa Uthman vile vile wananasibishiwa Mashia Ar-Rawafidh. Si haya peke yake, katika mwaka 317 walipokuwa wametawala Al-Qaramita wakiwa katika uongozi wa Abu Tahir Al-Qurmuti, walikuja katika mji wa Makkah Al-Mukarrama wakafanya mauaji. Walipoingia katika mji wa Makkah tarehe 8 ya siku ya Tarwiya, ambayo mahujaji wanafanya hija yao pale, ambayo siku ya kesho watu wanaelekea Arafa, wakaua watu pale wasipungua watu mamia katika haram, katika saha ya Kaaba. Bali akaamrisha Abu Tahir Al-Qurmuti akiwa amekaa kwenye mlango wa Kaaba, watu wakatu vichwa vyao, damu zikawa zinamwagika, akiwa anafurahi. Wasuyufu ta'malu baina yadayhi, na panga za majeshi yake zinawaua Waislamu hali ya kuwa anawaangalia anafurahi. Hinaidhin qala qawlatahu almashhura, akawa anasema maneno yake, ana Allahu wallahi, ana Allahu wallahi, ana akhluqu alkhalqa wa ufnihim ana. Akawa anamkufuru Allah tabaraka wa taala, na anasema kwamba yeye ndiye Mungu anapaswa kuabudiwa, anaumba na anafisha. Abu Tahir Al-Qurmuti Ash-Shi'i Ar-Rafidhi alayhi min Allah ma yastahiqun. Ibadallah, Abu Tahir akawa anaamrisha watu majeshi wake wang'oe kubba iliyopo kwenye Zamzam, kwenye kisima cha Zamzam, ikang'olewa. Vile vile akamwamrisha mtu mmoja katika majeshi wake apande juu ya Kaaba ang'oe na aivunjile mbali ile mizab iliyoko juu ya Kaaba. Kwa bahati nzuri alipopanda akaanguka ala ra'sihi ila an-nar, kama qala al-Hafidh rahimahullah, akaanguka na akavunjikilia mbali kichwa chake, akawacha kung'oa mizab. Akamwamrisha mwingine ang'oe Hajarul Aswad, akaipiga kwa ala iliyokuwa katika mkono wake na akaing'oa, hali ya kuwa anasema aina at-tayru al-ababil, aina al-hijaratu min sijil, wako wapi hao ndege walioangamiza wale ashabul fil? Viko wapi vile vijiwe vilioangamiza? Mbona havituangamizi? Wakaua watu na mwisho wakaiba Hajarul Aswad, wakaondoka nayo, wakaenda kwenye mji wao. Amiru Makka hina idhin, kiongozi wa Makka wakati huo, akamfata Abu Tahir Al-Qurmuti, akawa anamuomba arejeshe Hajarul Aswad, akakataa, bali akampiga na akamuua yeye na watu wake wa nyumbani, na jeshi lake pia akaliua. Akaondoka Abu Tahir Al-Qurmuti Shi'i na akaiba mali za watu pale Maka, akarudi zake kwao nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, matukio waliyofanya Shia Rafidha matukio ni mengi. Haulai khubatha mufsiduna fil ard, hawa ndio wafisidifu, watu waliofanya ifsadi katika ardhi. Bali wangapi katika maulama wa ahli sunna waliuawa kupitia mikono ya mashia. Mmoja katika ulama sunna walimchuna ngozi hali ya kuwa yuko hai mpaka akafariki. Hawa ndiyo mashia. Ndugu zangu Waislamu, mashia hawa walikuwa wanahalalisha ulevi, wanahalalisha liwat, wanahalalisha zina na mengineyo mingi waliokuwa wahalalisha. Na hawa ni wanafiq, kama qala al-Hafidh Ibn Kathir fi al-Bidayah wan-Nihaya.
Qala Allah ta'ala wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, wakiambiwa mashia ambao wao ni wanafiki, msifanye ifsadi katika ardhi, msiue watu, msihalalishe ambayo Allah ameharamisha. Qalu innama nahnu muslihun, wakawa wanasema Rafidha Shia wao wanafanya islah katika ardhi. Allah anasema ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Rafidha mashia wanafiq wao ndio wenye kufanya ifsadi katika ardhi, hali ya kuwa hawaelewi, wanaona kama wanafanya islah kwenye ardhi. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, wakiambiwa mashia aminini kama walivyoamini masahaba, qalu, wanasema mashia anu'minu kama amana sufaha, sisi tuamini kama walivyoamini wale masafihi wapumbavu. Ala innahum humus sufaha, wao mashia ndio wapumbavu. Walakin la ya'lamun, lakini wao hawaelewi kama wao ni wapumbavu. Lakini mashia hao wanafiq, wa idha laqul ladhina amanu, wakikutana na waislamu, qalu amanna, wanasema tumeamini, hatutukani masahaba, sisi ni waislamu. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini wakiwa pweke, wakiwa na mashetani wao, qalu innama nahnu mustahzi'un, sisi tuwafanyia istihzai tu wale waislamu, tuko na nyinyi mashia wenzetu, wanafiki wenzetu. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, Allah pia anawafanyia wao istihza, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, na Allah anawapa wao muhula katika kuvuka kwao mipaka. Aqulu hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, aqaidu Shia fi sahaba, maudhui yangu leo niliyokusudia kuiongea ni itikadi za mashia kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ya'taqidu shuyukh Shia riddata kulli min as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Vinara wa mashia, mashekhe wa mashia wote wanaitakidi ya kwamba masahaba wote wameritadi baada tu kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haya wanayesema wazi. Faqala Muhammad Ridha al-Muzaffar fi kitabihi as-Saqifa, akasema shekhe wao Muhammad Ridha al-Muzaffar katika kitabu chake As-Saqifa ukurasa nambari 19, mata an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala budda an yakuna almuslimuna kulluhum la adri al'ana qad inqalabu ala aqabihim, na lazima watakuwa masahaba wote wameritadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivi ndivyo wanavyoitikadi mashia wote. Wewe Muislamu usihadaike ukiwasikia mashia wanasema hawatukani masahaba, hawakufurishi masahaba. Bal qal shaykhuhum al-mubajjal, bali amesema shekhe wao wanaomtukuza Nurullah ibn Abdullah al-Qadhi Tustari alayhi min Allah ma yastahiq, qal jaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam وهدى خلقا كثيرا لكنهم بعد وفاته ارتدوا على أعقابهم. Pia yeye akasema Tustari, amekuja Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kutumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawaongoza watu wengi wakati wa uhai wake, lakini baada tu kufariki sallallahu alayhi wasallam irtaddu ala aqabihim, masahaba wote Wakaritadi, wakauacha Uislamu. Ibadallah, hivi ndivyo wanavyoitikadi Shia Rafidha, alayhim min Allah ma yastahiqun. Ndugu zangu Waislamu, Mashia vipi wanamtazama Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu? Jaa fi kitabihim الصراط المستقيم إلى مستحق التقديم. Katika kitabu Sirat al-Mustaqim anasema mtunzi wa kitabu Ash-Shi'i annahu khadama fi akthari umrihi lil-awthan abidan lil-asnam, ya kwamba alikuwa Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu umri wake mwingi alitumikia kuwahudumikia mizimu, alikuwa anashughulikia mizimu, bali abidan lil-asnam, alikuwa akiabudu masanamu. Naam, hivyo ndivyo wanavyosema Mashia, alayhim min Allah la'ainu tatra fi quburihim ila yawm al-qiyamah. Vipi alikuwa akiabudu masanamu hali ya kuwa alikuwa akiswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Analiweka wazi hili Ni'matullah al-Jazairi katika kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya, anasema قد روي في الأخبار الخاصة أن أبا بكر الصديق كان يصلي خلف النبي صلى الله عليه وسلم والصنم معلق في عنقه وسجوده له. Anasema Ni'matullah al-Jazairi المستحق النقمة, zimepokelewa akhbari khasa kama imamu wetu wa Kishia ya kwamba Abu Bakar ni Siddiq alikuwa akisali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sanamu ameliweka kwenye shingo lake, na akisujudu wasujuduhu lahu, na akisujudu alikuwa akisujudia sanamu lake, hakuwa akimsujudia Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo wanavyoitakidi Shia, alayhim min Allah ma yastahiqun. Bal jaa, bali vile vile imekuja kwenye Zahratu au Farhatu Zahra, kitabu cha Al-Muasir Abu Ali al-Asfahani safahahu Allah, mmoja katika maulama wao wa asri hii tuliyokuwa nayo, katika Zahra au Farhatu Zahra anasema kama anna Firaun lam yu'min billah wa asha bil kufr wa adha hujjat Allah Musa alayhi salam, kadhalik Abu Bakr as-Siddiq, kadhalik Abu Bakr al-La'in asha bil kufr. Anasema kama kwamba ambavyo Firaun lam yu'min billah, hakumwamini Allah tabaraka wa taala, wa asha bil kufr, na akaishi Firaun mpaka akafariki hali ya kuwa ni mshirikina kafir. Wa adha hujjat Allah Musa, na Firaun akamuudhi mtume wa Allah Musa alayhi salam. Kadhalik Abu Bakr al-mal'un, hivyo hivyo Abu Bakr aliyelaaniwa. Wewe ndio uliolaaniwa, si Abu Bakr ni Siddiq. Mtume anasema Abu Bakr fil janna, wewe ndio uliolaaniwa. Abu Ali al-Asfahani safahaka Allah, anasema kadhalika Abu Bakr al-mal'un, hivyo hivyo Abu Bakr aliyelaaniwa, asha bil kufr, alikuwa kafiri katika uhai wake, au kana kafira mushrikan, alikuwa ni kafiri hali ya kuwa ni mshirikina. Hivi ndivyo alivyoishi Abu Bakr as-Siddiq. Ta'ala Allah amma yaqulu haula'i rawafid uluwan kabira. Ibadallah, vipi mashia wanamtazama Umar al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu? Qala Safawi alayhi la'in Allah tatra fi quburi fi qabrihi ila yawm al-qiyamah. Anasema Ni'matullah al-Jazairi المستحق النقمة katika kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya annahu kana mukhannitha wa bihi da'un dawa'uhu ma'u ar-rijal. Subhanallah, La ilaha illa Allah, maneno ambayo ulimi ni mazito kuyatamka mbele ya watu, anayaandika kwenye kitabu chake. Annahu kana mukhannitha, anasema alikuwa Umar ibn al-Khattab khanithi, wa bihi daun, na alikuwa ana ugonjwa sehemu fulani katika mwili wake. Dawauhu, dawa ya ugonjwa huo, ukianza kumsumbua ugonjwa huo hauwezi kutulia isipokuwa ma'ur rijal, manii ya wanaume. Ibadallah, angalia namna wanavyomzulia Umar ibn al-Khattab, alayhim min Allah al'ain tatra fi quburihim ila yawm al-qiyamah, maneno ambayo hawezi kuyatamka mu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Umar fil janna wa anta taqul Umar mukhannith, bali wao ndiyo mukhannithun. Na ndiyo maana idha tashayya ar-rajul, mtu akiwa Shia, wa kana indahum wajih, na akawa mbele ya mashia ana kipawa fulani, ana cheo na ana nafasi kwa mashia, baada ya muda tu utaona sauti yake inaanza kubadilika, sifa zao wanawabandikiza masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Ibadallah, qala al-Majlisi Muhammad Baqir al-Majlisi katika kitabu chake Jala'ul Uyun, yeye anasema la majala li'aqilin an yashukka fi kufri Umar, la majala li'aqilin an yashukka fi kufri Umar, falanatullahi wa rasulihi alayhi wa ala kulli man i'tabarahu muslima wa ala kulli man yakuffu an la'anihi. La majala li'aqilin, anasema hakuna nafasi kwa mtu mwenye akili timamu an yashuka fi kufri Umar, atie shaka ya kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa kafiri. Hakuna nafasi ya kutia shaka katika hilo. Falanatullahi alayhi, laana ya Allah na mtume imwendee Umar, laana ya Allah na mtume ikuendee wewe al-Majlisi. Kisha akasema na laana ya Allah na mtume wake imwendee kila yule ambaye i'tabarahu muslima, atakayezingatia kwamba Umar ni Muislam, pia Allah amlaani. Wa ala kulli man, na Allah amlani kila yule ambaye yakufu an laanihi, hataki kumlaani Umar. Mashia wakawa wanamlaani kila yule ambaye anamzingatia Umar ni Muislamu, bali kila yule ambaye anajizuia kumtusi Umar, anajizuia kumlaani Umar radhiyallahu ta'ala anhum. Ndugu zangu Waislamu, mtu asihadaike na pesa ambazo wanagawanya Rafidha na mifuko ya michele ambayo wanagawanya Rafidha. Haulai alkafaratu alfajra, hawa ni kafara, watu waovu. Bali Almajlisi akachanganya baina Abu Bakar na Umar, akasema katika kitabu chake Biharul Anwar, Abu Bakr wa Umar kafirani kafirun man ahabbahuma. Abu Bakar na Umar hawa wote wawili ni makafiri wawili. Kafirun man ahabbahuma, pia atakuwa kafiri kila atakayewapenda hawa wawili, kafir, bali wewe ndiyo kafiri. Bali iftarau, bali pia wakazua anna Abu Bakar wa Umar radiyallahu ta'ala anhuma huma sababani liidlal al-umma, ya kwamba hawa wawili ndiyo sababu ya kupotea umma wote, umma huu, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Kila atakayeingia motoni sababu ya upotofu wake ni Abu Bakar na Umar. Wahamalu ala dhalika qawla Allah ta'ala kadhiban wa zura, kisha wakatafsiri kauli yake Allah tabaraka taala, wakamzulia Allah, rabbana arina alladhaini yadhallana min aljinni wal ins naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min alasfalin. Allah anasema akiwazungumzia watu wa motoni siku ya kiyama, ewe Mola wetu mlezi, tuoneshe wale watu wawili au sampuli mbili wale ambao wametupoteza sisi huko duniani, Tuwaweke chini ya miguu yetu, wazidishiwe adhabu, wawe katika darkil asfali minan nar. Wao wakasema hapa Allah anamkusudia Abu Bakar wa Umar, kadhiban wa zura. Huu ni uongo wao. Na ndiyo maana Al-Hafidh Abu al-Fida Ismail ibn Kathir Al-Qurashi thumma ad-Dimashqi rahimahullah ta'ala, baada ya kutaja uovu wa Mashia Al-Ubaidiyun, akasema kufarun fujarun fusaqun mulhidun zanadiqa mu'attilun وللإسلام جاحدون ولمذهب الثانوية معتقدون قد عطلوا الحدود وأباحوا الفروج وأحلوا الخمر وسفكوا الدماء وادعوا الألوهية. Haya yote wameyadai hawa al-Ubaidiyun Rafidha. Kufarun, kwanza wao ni makafiri. Ibn Kathir Ash-Shafi'i, hawa ni makafiri. Fujarun, watu waovu. Fusaqun, ni watu mafasiq, watu wa kufanya zina na uzinzi, watu waliwat mashia. Mulhiduna zanariqa, mpaka Allah wanamkataa kama alivyomkataa huyu Ni'matullah al-Jazairi kwenye Al-Anwar an-Nu'maniyya. Muda hautoshi kutaja kauli yake. Walilislami jahidun, Uislam pia hawaukubali. Madhhabu yao ni kuabudu mizimu. Qad atalu al-hudud wa abahu al-furuj, wamehalalisha zina. Wa abahu al-khamra, na wakahalalisha kunywa tembo, kulewa. Wadau al-uluhiyya, na wakadai uungu. Ndugu zangu Waislamu, hawa ndio mashia kwa ufupi, lakini mengi mengi wameyafanya hawa mashia huko Baghdad. Kama anavyosema Ni'matullah al-Jazairi, walifukua kaburi la Abu Hanifa an-Nu'man, kisha wakatoa kilichokuwa pale kuchoma moto, wakamzika mbwa mweusi, kisha wakachukua baghlataini, nyumbu wawili, mmoja akamwita Abu Bakar na mmoja akamwita Umar. Na pale kwenye kaburi la Abu Hanifa ndio wakafanya kama vile choo. Akawa mtu sokoni akihisi haja anampanda nyumbu, ima Abu Bakar au Umar, kwa madai yao ya kijinga, anakwenda kwenye kaburi la Abu Hanifa anafanya haja zake. Hawa ndiyo marafidha ashia. Yule ambaye hawajui awajue marafidha, mtu asidanganyike na wale ambao wanaotetea, na hawa masufi ambao wanaotetea hawa rafidha kwa ajili ya vipole vya mchele na vigunia vya mchele ambao wakipewa wakati wa maulidi, wakomeke na haya mambo ambayo wanafanya. Nasalullah tabaraka wa taala an yuriyana alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الحق الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.